Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, lakini leo hatupo katika maisha ya ughaibuni, tupo maisha ndani ya Tanzania tukiwa na Steven Siga. Pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia TikTok, pia mutulike pia na mcomment na mtushare pia TikTok zetu pia. Tumeishia pale wazee walipokuja nyumbani na ule Muhindi.
Ya, ndiyo ndo tulipoishia pale. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa nipo ndani, wakati huo nikopo nimerelax, nipo mimi kama mimi, lakini kitu ambacho nilishangaa, nilipatwa na mshtuko baada ya kusikia ile hodi ambayo ilikuwa ni hodi ya kishindo sana, kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo nilishtuka kidogo kutoka moyoni mwangu, na niliposhtuka niliamka kutoka kitandani nikaelekea kwenye kufungua mlango. Lakini katika muda ambao nilishangaa na katika kitendo muda ule ule nilijikuta kwamba wakati nafungua mlango namuona mzee babangu ambaye alikuwa na muhindi yule mdogo wake mwenye kile kiwanda ambacho nilichokuwa nalinda. Pale pale mzee aliniuliza, kwa nini umefanya vitu vya ajabu, kwa hiyo nakuhitaji sasa hivi tuelekee kule kule. Nikamwambia sawa. Wakati huo huo na mimi nilikuwa nimeshajua kwamba yani sukari imeshaingia chumvi, lakini wakati huo huo tuliongozana mimi pamoja na mzee na yule muhindi. Lakini vile vile kabla hatujafika sehemu yote, mzee aliniuliza swali aliloniuliza, aliniuliza kuhusu yale masufuria. Aliponiuliza kuhusu yale masufuria, mimi kwanza kwa mara ya kwanza sikukubali, kwa sababu niliona nikikubali kiurahisi itakuwa nipo kwenye mtego mkubwa sana. Kwanza vile vile kutokana na watu wale ambao walikuwa wanakuja kuchukua vile vitu katika ile godown, walinigea vitisho vikubwa sana kwamba wewe endapo hii siri itajulikana, basi wewe mwenyewe kama dogo tutakutafuta ili na wewe tukuondoe duniani, yani ina maana wanitoe roho. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria vitu viwili. Je, nikimuelezea mzee kwamba ndiyo sufuria zilichukuliwa na kumpeleka mzee sehemu sufuria zilipoenda, nikawa nawaza swala hilo la kutolewa roho duniani, kwa sababu nilikuwa nimeshapewa warning kwamba kitu chochote kitakachotokea nisijaribu kutoa information. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kumwelezea mzee kwamba ni kweli hili jambo lilitokea, lakini hapo hapo mzee yule, kwa sababu na yeye alipitia mafunzo ya kijeshi, ghafla aligeuka nyuma na nikakuta kwamba amenikandamiza ukutani, lakini pasipokuwa mimi kuelewa kama mzee anafanya nini, dakika hizo hizo aliniwekea mguu shingoni na kunielezea kwamba mimi naweza nikakuua, pamoja na kwa wewe ni mwanangu, lakini naweza nikakuua, kwa hiyo jaribu kuongea ukweli. Lakini mimi nilikataa tena kwa mara ya pili. Nilipokataa kwa mara ya pili, mzee aliamua kwamba nichukue na kunipeleka sehemu ambayo yenye usalama. Yaani amenipeleka katika sehemu yenye usalama, yani sehemu ofisi ya sungusungu yani. Aliponipeleka ofisi ya sungusungu pale, mzee wangu alichofanya yeye aliwaita wale sungusungu na kuwaelezea kwamba kuna sufuria ambazo yeye hazioni, na wao katika vile vitu vyote ambavyo vilikuwa missing walikuwa bado hawajatambua vitu gani, na walikuwa hawajui kama vile vitu vyote vilishachukuliwa, isipokuwa walikumbuka tu zile sufuria tatu za shaba ambazo wale mabwana na wao wakati wa kutaka kuzichukua walikuwa wanajiuliza na walikuwa wanasita sita mara mbili mbili, wengine walikuwa wanakataa, wengine walikuwa wanasema tuchukue. Kwa hiyo pale mimi kwa sababu nilikuwa niko tayari chini ya ulinzi, mzee alitoa amri kwa sungusungu kwamba yeye anawaachia kazi ya kufanya wao wafanye kazi yao, ili mimi wanifanye vyovyote wanavyotaka kunifanya, ili mradi dakika za mwisho wapate jibu sufuria ziko wapi, kwa sababu walikuwa na uhakika kwamba sufuria zimeondoka mimi nikiwa katika lindo. Kwa hiyo wakati huo huo sungusungu nao walianza kazi, lakini kabla hawajaanza kazi kwanza waliniuliza, je, Steven Siga sufuria umezichukua au unaelewa kusufuria? Na mimi nilikataa, lakini baada ya kukataa kwa kweli nilijikuta nimefungwa kamba za mikono za nyuma na za miguuni, na hapo hapo vile vile nilianza kuchezea adhabu kali sana.
Adhabu kali ambayo na yenyewe sitoisahau kwa sababu nimepitia yani changamoto ya hiyo adhabu ni kama vile yani mwanajeshi yupo vitani. Ina maana nilipigwa sana, nilichezea sana, nilipigwa sana na wale sungusungu, yani walinipiga kwa takriban lisaa zima. Lakini wakati huo huo ilikuwa bado kabisa nilikuwa nakataa, kwa sababu nilikuwa naona bora nipigwe alafu niwe mzima kuliko nikitaja kwamba sufuria ziko wapi alafu wale wahusika wanaweza wakanitafuta mimi sehemu yoyote, na mimi nilikuwa always nilikuwa niko peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa nahofia kwamba wanaweza wakanikuta sehemu yoyote na ukweli wakatekeleza lile ambalo walikuwa wananielezea mimi kuniondoa duniani. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kuongea ukweli kutokana na kuinusuru roho yangu kwamba nikiongea ukweli nitajiingiza matatizoni zaidi. Lakini jamaa baada ya kupiga kipigo cha hali ya juu na wao wenyewe wakajikuta nao wamepiga mpaka wamechoka, sasa wamefikia stage wakaona da, jamaa labda haumii. Kwa hiyo mmoja kati ya wale sungusungu aliamua kwamba watu ambao huwa waongei ukweli kwa wao huwa wanakata sikio la upande wa kushoto. Kwa hiyo mimi niliposikia habari za sikio la upande wa kushoto kukatwa, nikaona da, lakini kabla hapo kwanza nilikuwa na mimi napima maji, je, watanikata kweli sikio? Lakini kilichotokea pale ni kwamba yani jamaa akamwagiza mwenzie kwamba aje na kisu ili wanikate sikio la kushoto.
La kushoto hilo.
Kwa hiyo kutokana na itikadi kama hiyo, na mimi kwa kipindi cha nyuma wakati nahamia pale Nyakato sokoni, nilikutana na mtu mmoja na yeye, maana maeneo yale yale kuna tena serikali za mitaa, kuna mtu aliletwa alikuwa na kosa la kuiba mlango, lakini yeye na yeye alikuwa kama Steven Seagal, hakutaka kuongea ukweli. Lakini dakika za mwisho mimi mwenyewe kwa macho yangu nilishuhudia kweli wanamkata sikio la kushoto. Sasa katika kipengele hicho na mimi nilivyosikia kwamba mtu alete kisu ili nikatwe sikio la kushoto, nikaona hawa jamaa wanaongea hivi, lakini wakati huo nilikuwa nafikiria kwamba labda watamuogopa mzee kwa sababu yeye ndo alowapa kazi, lakini nikasema hapana, kwa sababu mzee alisema kwamba wafanye kazi yao kadiri waiwezavyo, lakini mwisho wa siku wapate majibu kwamba je, sufuria zimeenda wapi. Na huyu jamaa ambaye aliitwa alete kisu kwa ajili ya kukatwa mimi sikio la kushoto, alikuwa kweli na yeye ametekeleza, amebeba kisu tayari, anaelekea sehemu ambapo nilipokopo mimi, yani selo ya mateso. Kwa maana hiyo, katika selo ya mateso, jamaa wakati anafungua mlango pale, mimi nilifunguka, nikaona, nikakumbuka ile picha ya siku ile ambapo jamaa alikuwa anakatwa sikio, ilikuwa kama masiala, na yeye alikuwa anaulizwa hivyo hivyo, na mimi nikaona mimi zamu yangu sasa inafikia. Kwa maana hiyo ilibidi pale pale kabla sikio langu la kushoto halijakatwa, ilibidi niongee ukweli. Nikasema okay, hili swala la kuuliwa na wale jamaa kama Mungu hajapenda maybe halitatokea, lakini inabidi niwaambie ukweli kwa sababu niliona sio vizuri kukatwa sikio la kushoto na nikiwa kitu nakifahamu na nakijua kitu kiko wapi. Na kwa kweli pale pale kabla hawajatekeleza kazi yao ya kunikata sikio, nilisalenda na kunyoosha mikono juu, nikawaelezea jamani, inabidi nikuelezeni ukweli. Kwa hiyo kisu kikawekwa pembeni. Baada ya kuwekwa pembeni, wakasema ya si tulikuwa tunataka ukweli, ungetuambia ukweli tokea mwanzo haya yote yasingetokea. Hata mateso ambayo tumekupatia usingeyapata tena, lakini usingeyapata kwa sababu ungetuambia ukweli, lakini wewe ulikuwa hutuambii ukweli wakati ukweli unajulikana. Wakaniambia haya, tuelezee. Pale ilibidi mimi niwaelezee ukweli kwa sababu tayari nimeshawaambia kwamba nawaelezea ukweli. Kwa hiyo niliwaelezea, nikawaelezea kuna jamaa ambao walikuwa watatu, wao wamekuja wamenishawishi mimi nikiwa sina akili ya kufanya hivyo, lakini wao walivyokuja walinishawishi, kwa hiyo akili yangu ilishawishika na nikafanya hivyo. Wakaniuliza jamaa wanatokea wapi? Nikawaelezea jamaa wanatokea sehemu za Igoma kule kule jiji la Mwanza. Kwa hiyo Igoma na pale National ambapo nilipokuwa nafanya kazi mimi sio mbali. Jamaa walinichukua na wakaniweka chini ya ulinzi, wakiwa wamesimama wawili mbele, wawili nyuma, na mmoja kushoto, mmoja kulia. Tuliongozana mpaka kwa yule bwana ambaye ndo alikuwa main Mwongozaji mkuu katika kile kikosi. Kwa hiyo tulivyofika katika maeneo yake ambayo alipokuwa anaishi, kwa kweli kitu cha kushangaza tulikuta kuna chakula cha mchana kimeandaliwa, lakini wakati huo huo chakula aina ya ugali, lakini vile vile yani tulikuta maji ambayo alikuwa anatingishika. Yani inaonekana kwamba kuna mtu alikuwa tayari ananawa mikono, lakini alishtuka ghafla, kwa hiyo hajaanza hata kula kile chakula baada ya kutuona sisi, lakini akatokea katika mlango ambao tusiofahamu.
Baada ya kuona nyie.
Kwa hiyo pale tulimkuta mke wake, la kumkuta mke wake, kutokana na mke wake walinipa ruhusa mimi wale sungusungu nikaongee naye, na kweli nilifanya hivyo, nikaenda nikaongea naye mke wake, nikamuelezea kwamba shemeji, hapa kuna vitu vimetokea, lakini vitu vilivyotokea ni kwamba hawa mabwana wanahitaji sufuria tatu ambazo ukimuelezea mume wako kiundani atafahamu wapi zilipo sufuria. Kwa hiyo muelezee kijana ambaye mlokuwa mnamtumia yuko chini ya ulinzi na ametoka katika mateso makali, adhabu kali za kupigwa ndani ya lisali moja, na hali yake kama wewe shemeji unavyoniona. Kwa hiyo muelezee ili kusudi na yeye ajue kwamba mambo waliokuwa wanatarajia hajaenda kama walivyokuwa wanatarajia yaende. Kwa hiyo shemeji alikubali, lakini aliniambia nipe dakika 5, na wakati huo huo mimi nilirudi tena kwenye kundi la sungusungu sita ambao walikuwa wananisindikiza, na nilirudi pale nikawaelezea, jamani, tumpeni dakika 5 shemeji, yeye atajua wapi pa kumpata mume wake. Wakati huo huo shemeji alikuwa anajua kabisa mume wake yuko sehemu gani, lakini wakati huo huo baada ya kumaliza dakika 5 kumalizika, alikuja hadi kwetu pale na akatuelezea kwamba tusubiri tena dakika 10, lakini dakika 10 hizo ina maana zitakuwa tayari zimeshapatwa sufuria, bila kututajia kwamba mume wake yuko wapi. Na shida ilikuwa sio mume wake, shida zilikuwa zipatikane sufuria tu. Kwa hiyo tulisubiri tena dakika 10 tukiwa tumesimama. Baada ya dakika 10 kuisha, shemeji alikuja na akatuelezea kwamba tuelekee sehemu ya kanisa, ndio tutakapozikuta zile sufuria za shaba ambazo walichukua mume wake pamoja na wenzie. Yani namaanisha wale watu ambao walikuwa wanakuja kwangu mimi na kuchukua vile vitu kama nilivyohadisia wakati uliopita. Kwa hiyo tulivyopewa information kwamba sufuria zipo sehemu husika, yani kanisani, tulielekea moja kwa moja nikiwa na sungusungu sita na mimi nikiwa chini ya ulinzi. Na tulipofika kanisani pale, ukweli tulikuta sufuria zote zimewekwa, lakini kulikuwa hamna hata mtu mmoja. Kwa hiyo tulishagundua kwamba yeye mwenyewe muhusika ndo amechukua sufuria na kuziweka pale. Na pale kilichofanyika, tulichukua usafiri na kurudi nazo sufuria mpaka sehemu ambapo mimi niliachwa na mzee. Sufuria pale tulivyofikisha sehemu nilipoachwa na mzee, yani katika ofisi ya sungusungu, kwa kweli mida ile hawakuweza kuniachilia, lakini walimtafuta mzee na kumuelezea kwamba sufuria zimepatikana. Lakini wakati huo huo, wakati wanamuelezea mzee sufuria zimepatikana, ilikuwa yamepita takriban masaa kama 5 au 6 alikuwa ameshapita. Na wakati huo huo sasa mzee kule aliwaambia wale sungusungu kwamba wanaweza wakaniruhusu nielekee sehemu za makazi yangu ambapo ndipo nilipokuwa naishi. Na wakati huo huo mimi nikirudi nyumbani nikiwa na majeraha makali na nikiwa mwendo wenyewe miguu inauma, kila kitu, mwili umeshachakaa. Lakini cha kushangaza, nilipofika nyumbani nafungua mlango nikakuta kwamba yani zile furniture zote ambazo nilinunua na zenyewe zimehamishwa tayari. Yani kwa maana hiyo mzee wakati ule mimi alivyonikabidhi kule kwa sungusungu, na yeye alirudi huku nyumbani akachukua furniture zile ambazo nilihadisia katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nilikuta ndani hamna kitu chochote isipokuwa tu nilibakia na ile kodi yangu ya miezi 6 niliyolipa. Lakini nimshukuru Mungu, nikasema kila kitu kinatokana na Mwenyezi Mungu. Mungu ndo aliyepanga, Mungu ndo anatoa na Mungu ndo anachukua. Kwa hiyo pale nilichofanya mimi ni kwamba ni kusleeping down. Kwa hiyo katika kitendo cha kulala chini, lakini wakati huo huo akili nayo ilikopo vile vile inauma na inafikiria kwa nini imetokea kitu kama hichi.
Vishawishi ndio viliniponza, lakini vile vile mbwa naye vile vile ndio aloniponza. Kwa hiyo nikapoteza kazi, nikapoteza vile vile uaminifu, lakini vile vile nikapoteza na furniture ambazo nilizokopo nazo. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu, lakini nikawa nalala hivyo hivyo, nikilala lakini nikiwa na mawazo mengi sana, nitaanza wapi ili kusudi niweze kupata fedha za kujikimu kama mwanzo nilivyokopo nazo. Na wakati huo huo niliporudi nyumbani niliacha akiba, lakini akiba yangu yote nayo sikuiweza kuikuta. Kwa hiyo mzee alichukua kila kitu, ina maana alisafisha chumba chote. Sasa basi nilichukia vile vile mimi pia, kwa sababu niliona sababu kitu hichi kimetokea kutokana na yeye, mfumo wa maisha alokuwa ananioperate mimi ni kwamba kukaa katika kiwanda unalinda mwezi mmoja na siku 14 pasipo kupata mahitaji muhimu ambayo binadamu anahitaji kupata. Unajua mtu anakuja anafanya mabaya kutokana na vishawishi na kutokana na mazingira. Kwa hiyo uvumilivu nao unakuwaga mwisho, unashindwa kuvumilia, ndio maana yakatokea hayo. Sasa ilibidi mimi niwe mgeni, niwe sina mwenyeji tena, nianze tena mambo upya. Lakini katika kuanza mambo mapya nikasema siwezi nikawa kila siku nalala nyumbani alafu tena nalala tena narudi katika mfumo ule ule wa mwanzo wa kukaa na njaa, au sio hata kama hujakaa na njaa, at least nilipokuwa kwenye kiwanda nilikuwa nakula maembe. Niliyakumbuka sana maembe, pamoja na kuwa ilikuwa kama ni vichekesho, lakini kwa hilo tukio lilivyotokea niliyakumbuka sana maembe. Lakini wakati huo huo sina tena ruksa ya kwenda kiwandani kwa sababu imeshatokea vile. Sasa basi ilibidi nianze kwenda mjini ili kutafuta ugali moto. Na nilipofika mjini kwa kweli nilikutana na rafiki yangu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Nasolo. Lakini huyu Nasolo yeye alikuwa ni kondakta wa daladala, daladala ambalo sio daladala kwa kweli, nimekosea, sio daladala. Alikuwa kondakta wa basi la kutoka Mwanza kuelekea Musoma. Lakini wakati huo huo huyu kondakta alikuwa na mazoea na mimi ya karibu sana. Kwa hiyo yeye alikuwa at least kabla basi alijaanza safari, kwa sababu nilimuelezea kila kitu kilichotokea, alikuwa anaguswa. Kwa hiyo alikuwa kila akitaka kwenda safari anahakikisha kwamba Steven Siga nimekula, anahakikisha kwamba nimepata usafiri wa kurudi sehemu ninapoishi. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri, na alikuwa ananipa ratiba kwamba basi linarudi muda gani, kwa hiyo naweza nikalifuatilia, na vile vile ikawa ni mwendelezo wa kunisaidia mimi ili niendelee kuishi katika jiji la Mwanza. Wakati huo huo vile vile, kwa sababu nilikuwa na fani ya kunyoa, nilikuwa natafuta sehemu zenye barber shop ili kusudi niweze kupata ajira, angalau nikawa napata kipato kidogo kidogo, ili mradi ile miezi 6 iende iishe nikiwa at least nimepata hata nauli ya kurudi Dar es Salaam. Lakini vile vile maisha yalizidi kuwa magumu, pamoja na kuwa jamaa alikuwa anajitahidi kunipa hela kula, lakini ilikuwa sio kwamba ni permanent kwamba every day lazima anipe, hapana. Kuna wakati anavyorudi, wakati mwingine anakuwa na yeye anakwambia hali yake sio nzuri, kwa hiyo inabidi umuelewe na umvumilie, kwa sababu kweli ndivyo inavyokuwaga. Kwa sababu hata mimi Steven Siga siku nyingine najikutaga mfukoni sina hata 100. Kwa hiyo kwa mtu mwingine vile vile naamini kwamba inamtokea vile vile. Lakini wakati huo huo kuna watoto wa town vile vile ambao na wao wapo katika madili michakato, na mimi nipo kwenye kutafuta vile vile. Nimekutana na mtu mwingine naye ambaye anaitwa Kefa. Huyu Kefa yeye kwa kweli alikuwa na yeye ni mtu wa kazi vile vile. Yaani mtu wa kazi, yani ni mtu mjanja mjanja sana. Kwa hiyo wakati nilipokutana naye kabla ya tukio lililotokea kuhusu huyu Kefa, nilikuwa naendelea katika maisha ya upole na kuliangalia jiji, je, nitapata wapi kazi ili kusudi maisha yangu yaendelee. Lakini wakati huo huo nilipokutana na huyu ambaye anaitwa Kefa, yeye alinishauri kuna sehemu ambapo huwa anapata boksi za kaseti, yani boksi za kaseti zile ambazo zilikuwa kaseti za tepu zile.
Za tape zile.
Kwa hiyo huyu
Kazi zipi, za redio, za TV?
za nani za redio zile za zamani, zile za zamani za redio zile.
Za redio, ah, okay. Eh.
Kwa hiyo jamaa huyu alinipa boksi ngapi? Alinipa boksi 3. Wakati huo aliponipa boksi 3, kabla hajanipa kwanza alitaka kwanza kujua wapi ninapoishi Na nilimchukua nikampeleka, nikamwelezea nyumbani kwangu ndo hapa, akapaona. Basi yule jamaa akaniambia okay, basi itabidi nitakupa box tatu za tepu hizi ambazo utakuwa unauza unaniletea kipato unachopata. Na ninavyokumbuka kwa kipindi kile ilikuwa tepu moja ilikopo inauzwa, cassette ilikuwa inauzwa 3,000. Kwa hiyo nilikuwa najaribu natembea tembea mtaani, alafu katika kutembea kwangu okay, nikawa
Kaseti vipi unauza 3,000 3,000? Maana kaseti nakumbuka zamani kwa rahisi.
cassette
Kaseti au ilikuwa box au vipi? Maana kaseti kama kaseti ilikuwa izidi labda kwenye shilingi 300, 500, 200.
hayo haiwezekani, sio 300 500.
Haiwezekani. Kaseti.
Cassette zilikuwa original, sio fake.
Original 3,000.
Ilikuwa 3,000.
Okay.
Cassette original zilikuwa 3,000 ninavyokumbuka, au kama labda nitakuwa nimekosea basi unajua hii historia ni ya miaka mingi sana. Kwa hiyo inawezekana ikawa wewe uko
Kwa sababu hiyo 3,000 nayo miaka hiyo 3,000 ilikuwa ni nyingi.
ilikuwa ni nyingi. Basi bei mimi naona katika kutaja nitakuwa nimekosea.
3,000 ni nyingi. Hapo kwenye kutaja bei utakuwa umekosea labda.
Ya.
Tuendelee.
Kwa hiyo wakati huo huo nilivyokuwa najaribu kufanya biashara hiyo, sikuendelea nayo kwa muda mrefu. Vile vile hiyo biashara ikawa kidogo ni ngumu katika kuuza kwake, maana watu walikuwa wanachukulia kwamba ni biashara ya mkononi. Kwa hiyo kuuza ilikuwa nauza, lakini ilikuwa sio sana kama vile mwenyewe alivyokuwa anatarajia, lakini kipato chake vile vile nilichokuwa nakipata kilikuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo nilizidi kuendelea kuishi katika hali ngumu, na huku nikiangalia vile vile mzee naye pia alikuwa katika mazingira ambayo yani na yeye hataki kuniona kabisa, kutokana na yeye anaona mimi ndo nimeharibu, lakini yeye hakuwa anaona kama yeye ndo aliyosababisha mambo yote haya yatokee. Lakini it's okay kwa sababu ni vitu vya zamani tunakuwa tunavisahau. Kwa hiyo tunaendelea na maisha mengine, lakini wakati huo huo huku kwenye mipango ya kaseti sasa na kwenyewe nikawa nimeshafeli vile vile. Kwa hiyo nikawa nategemea kwenye basi tena, nikarudi kwenye basi. Lakini wakati huo huo narudi kwenye basi vile vile nilikuwa napenda sana kuwasiliana na rafiki yangu ule, na huwa nakutana naye kila siku. Kwa hiyo nikikutana naye kila siku kwa kweli alikuwa ananisaidia siku ambayo anakuwa nacho. Lakini maisha nikawa sijapendelea maisha yale. Lakini hapo hapo kama sijapendelea maisha yale, ina maana nilikuwa katika wakati mgumu sana, na vile vile nikawa naona kwamba hakuna uhitaji wa kuendelea kuishi katika jiji la Mwanza. Kwa sababu nikawa naona nitaishi vipi sasa kwenye jiji la Mwanza, sina kazi, sina ndugu, na mzee mwenyewe yani hanitaki tena.
Huna kazi, huna ndugu, hakutaki.
Okay.
Na ulijaribu lakini kwenda kwa mzee.
Nilijaribu kwenda kwa mzee, lakini nilipoenda kwa mzee, mzee unajua alikuwa anafanya kazi katika gorofa fulani hivi, yuko juu, floor ya juu, lakini kabla hujaenda huwa lazima utoe maagizo huku chini, alafu kishatoa maagizo huku chini, na maana kuna mtu anaenda juu anampa taarifa kwamba kuna mgeni wako au kuna mtu fulani.
Mm.
Lakini yeye nilikuwa kila nikienda naambia mwambieni mimi sipo. Kwa hiyo nilishabaki mimi Steven Siga, mimi kama mimi peke yangu, lakini wakati huo huo vile vile nikiwa kila siku nikiamka moyo unauma, kwa nini haya yametokea, kwa sababu gani? Nikawa najiuliza sasa inakuwa vipi, nitaishi vipi? Kwa hiyo niliendelea kuendelea kuishi, lakini sikuendelea sana.
Mm.
Lakini plani niliyoiwaza nikarudi tena kwa mama mwenye nyumba.
Mm.
Nilirudi kwa mama mwenye nyumba, kwa sababu nilipa kodi ya miezi 6 na ule hata mwezi wenyewe ulikuwa bado hujatimia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilienda kumwomba mama mwenye nyumba ili kama atapata mpangaji mwingine aweze kumpangisha, at least anirudishie hata hela ambayo inaweza ikawa nusu ya kodi nilolipa ya miezi 6, ili mimi nipate nauli nirudi tena Dar es Salaam, kwa sababu niliona hakuna tena umuhimu wa kuendelea kukaa katika jiji la Mwanza.
Mm. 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 Mm.
Nikiangalia maisha yenyewe yamekuwa magumu zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nirudi tena kwa mama mwenye nyumba, lakini niliporudi kwa mama mwenye nyumba, Bibi Kadela Boka, nilipomuelezea Bibi Kadela Boka alikataa. Alikataa, alisema kwamba mimi nimeshapangisha chumba, kwa maana hiyo kama nimeshapangisha chumba, wewe ndo utakayejua kama utaishi hiyo miezi yako 6 Au kama unaacha, mimi hilo swala linihusu, mimi hela nimeshatumia, na vile vile sihitaji kusikia habari kama hiyo kwamba nikurudishie fedha. Kwa hiyo bibi alipokataa nilisikitika na yenyewe pia, nikawa najiuliza sasa nitafanya nini. Kwa hiyo nikawa nimebaki njia panda tu kwamba nitafanya nini. Kule kwenye chumba kilichobakia, yani hakuna kilichobaki, hamna kitu.
Vyombo vyote hamna, redio nini hamna yote.
Vyombo vyote hamna, na redio, kila kitu, vitu vyote vimechukuliwa. Kwa hiyo hata kwenye kulala kwenyewe vile vile ilikuwa vigumu. Nachukua mkeka ule ambao watu huwa wanakalia mchana, na kuja na utandika pale, nikishautandika ndo nalala, asubuhi na urudisha, na hapo hapo vile vile yani inakuwa hakuna neti, mbu na mimi, yani ile yani inakuwa shida tupu. Kwa hiyo ilikwenda ilikwenda, nikarudi nikamuelezea rafiki yangu yule wa kuitwa Nasolo ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye basi la kwenda Musoma.
Kwenye basi.
Nilivyomuelezea nikamuelezea kwamba mimi ndiyo pamoja na kuwa napitia changamoto hii, lakini nilikuwa nahitaji wewe kama ndugu yangu unisaidie mimi ili nirudi Dar es Salaam, manake Dar es Salaam at least nina ndugu ambao wanaweza wakaguswa na hili, na vile vile kwa kipindi kile tulikuwa bado nyumba yetu ilikuwa bado haijauzwa. Kwa hiyo nikafikiria kwamba nitafikia sehemu ambayo haina malipo ya kulipa na nitaendelea kuishi. Kwa hiyo yule Kefa aliniambia vumilia, ndani ya wiki moja kuna usafiri, mimi nitafanya mpango, utarudi Dar es Salaam bila matatizo. Okay, nilishukuru kwa kauli hiyo. Kefa alinipa ahadi ya wiki moja, baada ya wiki moja nitarudi Dar es Salaam. Lakini wakati huo wiki moja hiyo hiyo ilikuwa ni vigumu sana, naishi katika mazingira magumu, pamoja na kuwa nalala ndani, lakini ugumu ni kwamba ni kila siku asubuhi unapoamka hujui wapi pa kuanzia, ndio ugumu ulipokuwepo. Kwa hiyo pale mimi nilivumilia, lakini nilipofika baada ya wiki moja, Kefa kwa bahati nzuri aliniorganizia katika basi moja ambalo nalikumbuka mpaka hivi sasa, mabasi yale yanayoandikwa Zuberi yale.
Zuberi.
Mabasi yaloitwa yaloandikwa.
Sijui sasa hivi kama yapo sasa hivi Mwanza, yapo Mwanza sasa hivi Zuberi
Yapo, yapo mpaka sasa hivi. Tokea niko mtoto mpaka sasa hivi nakumbuka yapo mabasi ya Zuberi. Kwa kweli nilishukuru sana kutokana na Kefa aliongea na kondakta mwenzie, na kwa vile kipindi kile mimi mwenyewe nilikuwa bado bwana mdogo, nilichukuliwa nikawekwa pale mbele pale kwa dereva pale, niliwekwa pale mbele na alikuwa ameshaelezea kila kitu.
kwa dereva pale.
Kwa hiyo okay, tulianza safari kweli, tukarudi ndani ya Dar es Salaam. Lakini tuliporudi ndani ya Dar es Salaam, njiani wao wenyewe vile vile walikuwa wananihudumia kila kitu, chakula na mambo mengine yote yalikuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo nilifika Dar es Salaam salama salimini.
Tuishie hapo kwa leo kwamba umefika Dar es Salaam salama wasalimini. Kipindi kinachofuata tutajua Dar es Salaam alikuwa amefanya nini na ameingia kwa gia gani tena kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tutafuata kipindi cha pili cha Dar es Salaam kurudi nyumbani kwa wazazi ambao ni mama na ndugu zako pia.
Yeah. Yeah.
Okay, alamsik, inshallah tuishie hapa. Msisahau pia kusubscribe pia YouTube yetu channel, na pia msisahau kuingia kwenye TikTok pia ni bab_seifu na YouTube pia ni bab_seif. Inshallah.
Inshallah.
Yeah, tuko pamoja ndani ya Siga Boy.